Mtazamaji wa Mawengi TV unayetufuatilia hivi sasa, leo nipo katika ofisi ya tawi la Wekundu wa Msimbazi Simba hapa Isevia, ambapo mara ya mwisho niweza kufika hapa akiwa kwenye dua kabambe kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuiombea timu yao kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo tayari ishagachezwa Desemba 11. Sasa hii leo nimefika hapa kuweza kuzungumza na kiongozi mkubwa wa tawi hili ambaye hapa tunaenda kumsikiliza, nipo naye hapa kwa pembeni, lakini pia tunaweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho wanatarajia matumaini yao kuelekea mchezo ambao unafata, mchezo mkubwa kwao, lakini pia mchezo mkubwa barani Afrika wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni hatua ya robo finali ambao utachezwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa hapo siku ya kesho. Nipo naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu kuelekea mchezo huo muhimu kwao kama tawi, lakini pia na wanachama wa Wekundu wa Msimbazi wana matumaini gani na wana imani gani na timu yao kuelekea mchezo huo dhidi ya National Al Ahly. Bana, habari ya siku?
Nashukuru, njema kabisa.
Mara baada ya siku kadhaa kutoka kuonana, hatimaye leo tumekutana tena kuweza kuzungumzia habari za michezo. Bana, kwanza nataka uniambie leo dua haifanyiki, sio kawaida yenu, mchezo hii mikubwa mmekuwa mkifanya dua.
Dua si lazima kufanya dua. Dua tunaweza kufanya kwa pamoja na pia kuna dua ile ya mmoja mmoja. Kwa hiyo leo kila mmoja atafanya dua kwa jinsi yeye, maana yake unajua kusema Mungu ni wa wote, sio wa Simba peke yake. Hata Al Ahly nao wana Mungu wao vile, wanamuomba dua vile vile.
Lakini imekuwa tofauti kidogo, mnakusanyika hapa kwenye tawi mnafanya dua ya pamoja. Unajua dua ya pamoja ndio inaleta maana labda pengine ya dhehebu, ndio maana watu wanakusanyika wanafanya dua kwa pamoja.
Ni sahihi, isipokuwa leo unaona muda wenyewe huu wengi wako kwenye mashughuli zao. Siku hiyo tuliofanya ilikuwa ni siku ya Jumapili nadhani, kwa hiyo watu walikuwa kidogo wana nafasi ya kutosha.
Au dua iliyopita mara mwisho tunakutana hapa baada ya kufanya dua, lakini mambo akaenda ndivyo sivyo, tano kutoka kwa mtani, ndio labda pengine imewakatisha tamaa na kuona namna gani vipi.
Hapana, dua inaombwa wakati wote ule. Kwa hiyo leo nadhani muda wenyewe sio rafiki, na sasa hivi ni mchana, watu wako kwenye pilika zao. Kwa hiyo tumeona kila mmoja afanye dua jinsi yeye mwenyewe anavyomwomba Mungu wake.
Lakini ukitazama mechi ni kesho, kunako mechi itapigwa majira saa 3 usiku. Ni kama bado muda ulikuwepo kufanya dua, na ukiangalia ni mechi pengine kubwa ukiachana na dabi, lakini mechi kubwa na muhimu kwenu ukitazama kwa matazamio kwamba mnahitaji kwenda hatua ya nusu fainali mara baada ya kucheza mara 4 na hii ni mara ya 5 sasa. Pengine hamjaona uzito wote wa kutenga hata muda kidogo wa kukutana kwa ajili ya kufanya dua?
Kwa kweli kwa sasa hivi hatujajipanga kwenye swala hilo, tuna mambo mengi ya kufanya. Na kubwa zaidi tunatambua kuwa kesho ni siku yetu sisi wana Simba Sports Club, na matumaini tunayo na nia pia tunayo, ila kesho nadhani mnyama anakwenda kuweka historia kwa mara ya kwanza kwenda nusu finali.
Unaona uwezekano ukiwepo kwa asilimia ngapi pengine?
Yaani mimi nawapa asilimia 90.
90. Maana yake 10 na
wabaki nayo wao, yes.
Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kusema kwamba wanawapa asilimia 90 wekundu wa Msimbazi Simba mbele ya timu ambayo imechukua makombe mara nyingi kombe hili mara nyingi zaidi barani Afrika?
Kuwa kuchukua makombe mengi barani Afrika, hili la Champions League sisi haitutishi, kwa sababu sisi tulichojiandaa kwa pale kwa Mkapa, wembe wetu ni ule ule. Kwa tunaenda kumvua ubingwa Ahly
kabisa.
Hilo halina mjadala. Yaani kesho historia inaenda kuandikwa kabisa kabisa.
kwa Mkapa Lakini mna game nyingine ya marudiano Cairo.
Ndio tunamaliza game sisi hapa. Kesho yeye tukishamaliza sisi hapa, kesho yeye akapate mlima kwenda kupunguza zile ambazo kwa tumempa zile.
Shehe unampa asilimia 90 wakati dua bado hujafanya.
Nasemaje? Sisi kama Simba Sports Club, kwa hamasa tulikopo nayo, kwa morali walikopo nayo wachezaji, kesho historia inakwenda kuandikwa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania.
Bana, mechi hii ya Simba dhidi ya National Al Ahly imekuwa ni kama haizungumzwi, badala yake inazungumzwa mechi ya mtani wako Yanga dhidi ya Mamelodi. Watu wanasema kwamba pengine mashabiki wa Simba wanaizungumzia mechi ya Yanga kuliko hata ya kwao, kwa kuamini kwamba pengine mechi yao ni kama vile wameshaiweza hivi hivi na ukweli wote.
Katika hilo mimi sina uhakika nalo, kwa sababu sisi tunaongelea mechi yetu, na hata ukiangalia hamasa tunayofanya sisi ni tofauti na hamasa wanayofanya wenzetu. Sisi tunafahamu kabisa tunaenda kufanya kitu gani.
Timu ilikuwa kambini Zanzibar, imerudi. Afisa habari wetu umeona kwenye mitandao anazunguka kila sehemu kuwaita mashabiki waende uwanjani kuujaza uwanja ili kuwatia morali wa wachezaji waweze kumaliza ile mechi pale pale kwa Mkapa.
Kwa Mkapa mapema.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ukitazama na jinsi Ahly ilivyo na Simba hali iliyopo mpaka sasa hivi, unaona ushindi pengine kama magoli mangapi hivi Mwarabu anaenda kufa pale kwa Mkapa?
Sisi kama Simba Sports Club tumemhurumia sana, ataondoka na tatu.
Goli tatu.
Yaani tumemhurumia sana hapo.
Yaani Ahly amehurumiwa.
Yaani hapo tumemhurumia tatu, lakini akifanya namna hii ataondoka kama Jwaneng Galaxy.
Vipi pengine ninyi kama tawi nafikiri mnatambulika huko makao makuu, pengine kuna chochote kile mchango wenu kuelekea mechi ya leo, mambo umeshafanya mambo fulani hivi ya
Ninavyoongea na wewe mimi baadaye tunaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia hiyo mechi.
Kwa utakuwa kule kabisa.
Yeah, yani nawakilisha tawi langu Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuangalia hiyo mechi. Yaani kwenda kuweka historia kwa mara ya kwanza Simba inakwenda hatua ya nusu fainali klabu bingwa.
Mbele ya Ahly.
Kabisa kabisa.
Inawezekana mpaka vile mimi nikitazama naona mlima mkubwa huo.
Ahly tumeshacheza naye mara nyingi. Kwa hiyo tumeshakutana naye kama mara 8 nadhani au mara 8 mara 6. Tumemfunga mara 2 na akatufunga na draw naye vile vile. Kwa hiyo na maana hatutishiki sana. Kipindi cha nyuma ndio tulikuwa tuna wasiwasi. Ila sasa hivi hatuna wasiwasi na timu yoyote ile ambayo itaka kuja hapa Tanzania.
Lakini Kumbuka Ahly mmecheza naye mara nyingi katika hatua ya makundi. Sasa hivi ni hatua ya robo finali, hatua ya mtoano. Ukiachilia mbali hapo mmecheza FL ambapo pia aliweza kuwatoa kwa aggregate ya magoli, lakini sasa hivi mnaenda kukutana kwa hatua tena ya mtoano.
Hatuna shaka na hilo.
Na wanasema kwamba katika hatua hizi Ahly huwa anabadilika.
Hatuna shaka na hilo. Hata sisi wenyewe tunabadilika vile vile. Ndio maana unaona Simba inayocheza kwenye ligi sio Simba inaenda kucheza kimataifa.